Miongoni mwa vitu ambavyo watu wengi walifikiria wakahisi ni baada ya mafanikio yale, walihisi ni Big Y ndio tumeondoka hivi, yani tutaenda international. Ni baada ya Diamond Platnumz mwenyewe kutoka hadharani kusema baada ya ulichokifanya kwenye mwaka huu atakusupport direct, yani kuanzia yeye, media yake na kila kitu ambacho kinamhusisha yeye, atatoa full support kwa Big Y. Watu waka predict kutokana na uwezo wako wanaojua, inawezekana ukawa ndio next msanii ambaye atakuwa signed chini ya Wasafi. Haikutokea hivyo na mpaka sasa hivi hatujajua nini kinaendelea. Lakini pia hata ile support ambayo aliiahidi kupitia yeye, media yake na lebo, hatukuona ikitokea kama ambavyo alikuwa na brag, zaidi ya yeye kufanya jingo za media yake na vitu vingine. Baada ya pale kitu gani kili happen baada ya ile ahadi ya Diamond Platnumz?
Cha kwanza kwanza ni tagi nzuri sana ambayo amenipa, unajua. Na support huji sio mpaka mtu aioneshe. Ni sawa kama mimi unavyoenda kuswali au pia unavyoenda kufanya ibada. Usitoe sadaka ili mpaka kila mtu ajue kama nimetoa mchango kwa mtu fulani kumsaidia. Ushaelewa? Kuna support nyingine za chini chini ambazo watu hawajui kinachoendelea, ila kuna support ambayo unakuwa unaipata kama engo hii na hii na hii inafanyika hivi, mission hii na hii na hii inafanyika hivi. Sio, unaelewa? Kwa hiyo Simba ni mtu ambaye kuna support anatoa. Nimeachia EP, ushaelewa? Na hata baada ya mimi kuachia EP yangu alinipa artist wake Lava Lava. Mimi na ngoma na Lava Lava, usichukulie star, ushaelewa? Artist wake alinipa, nimefanya naye video, nimefanya naye audio, no, yani hiyo si collab si shingapi shingapi, hamna. Ni mtu ambaye unaona kabisa kuna support ambayo anahitaji kuitoa, ushaelewa? Kwa hiyo tag yake ni kubwa, support inaendelea. Ni it's all about music. Unajua music pia nao kuna changamoto ambazo mtu ukikutana nazo hutakiwi zikuumize au zikurudishe chini. International level ni vizuri pia nao ukaitafuta, sio mpaka kutafutiwa kwamba bega kwa bega unalilia au unaenda kwenye media unaanza kulalamika si nini na nini, lakini mimi support nayopewa ni kubwa sana, yani ni kubwa sana. Na ukiangalia vitu vyangu vingi sana vinavyotoka waga wanavisupport kwa 100%, ambao kama si uwezo wetu kusupport ni hiyo. Na pia kuhusu jingo, mimi ni artist. Shela siko lebo ya WCB wala siko nini. Kwa kuhusu jingo kuna michele ambayo imetoka, huwezi kufanya jingo, bwana, michele ambayo inatoka, pake hiyo hapo, nafanya jingo unalipwa. Sio kama eti jingo eti kwa ajili ya show kujishobokesha kwamba au si nini, hamna. Haiko hivyo.
Kitu cha mwisho mzee wangu, kati ya mwaka huu ya kwako na huu mwaka ya Dayo, tunaondokaje hapo?
Sasa wewe jamaa, swali lako bwana. Yaani kwamba eti mimi nitaikataa nyimbo yangu. Nyimbo yangu mimi ni baba, nyimbo yangu imetoka mwaka 2021, tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2021. Alafu huo mwaka imetoka muda gani? Kwa hiyo baba alianza, anakuwa anafuata mtoto. Kwa hiyo ni ngoma zote kali, ni ngoma zenye content nzuri. Dayo ni mdogo wangu, anafanya vizuri na ni mtu ambaye napenda anachokifanya kwa sababu kwa generation ambayo yeye yupo na kitu ambacho anakifanya ni kikubwa sana. Kwa hiyo I keep pushing na namuona mbali sana katika safari yake.
Salamu alaikum stars, salamu alaikum stars, salamu alaikum stars, salamu alaikum. Mwaka huu Mungu anataka kusema na wewe mwaka huu. Mungu anataka tenda miujiza mwaka huu. Utanunua nyumba iwe mwisho kupanga.
Spotlight.